Mengi mengi mno. Kuandaa CHAN peke yake ni heshima kwa taifa letu. Kuwa katika mfumo wa maandalizi ya kuandaa AFCON kwa ushirikiano na mataifa jirani ni heshima. Juzi tumeshinda medali ambayo hatujashinda kwa miaka na miaka na miaka. Tumerudi katika mstari wa riadha. Tulikuwa tumewachia Wakenya na Waethiopia tu. Sasa na sisi tupo katika taifa moja lenye wanariadha bora kabisa. Ukenda kwenye sekta ya burudani, ipo katika ilani ujenzi Kawe pale. Hatari inajengwa kitu pale, nimeona zile picha zake, ni hatari. Ni hatari pale. 20 uchaguzi labda ujao hatufanyi uzinduzi tena pale. Patakuwa na theater la hatari pale la burudani la mambo ya sports na nini. Mama Samia huyo. Lakini nenda leo wachezaji kutoka zamani, wachezaji kutoka nje alikuwa anatoka West Africa wa kwanza ninayemkumbuka mimi alikuwa anaitwa William Fambula 1997 alisajiliwa na Simba. Sasa hivi watu kutoka Guinea, Ivory Coast, Ghana, South Africa. Zamani walikuwa wasajili klabu ya Yanga na Simba na Azam mchezaji kutoka South Africa. Sasa mpaka Singida United wana mchezaji kutoka South Africa. Wewe uogopi? Mama Samia kwanza kaja na baraka. Unajua watu wengine wasichokijua, kuna issue ya baraka. Nchi imefunguka, biashara imekwenda, sio tu kwenye michezo, hata nenda katika industry ya biashara. Hakuna malalamiko tena ya kodi kodi tena, watu wanabambikiwa makodi, yamepungua kwa kiasi kikubwa. Fanya biashara wanafanya biashara kwa uhuru. Hakuna ukigongewa unagongewa, hey, lete kodi, unakamatwa. Hakuna. Achana sekta hiyo ya michezo tu. Nendeni kwenye sekta muhimu inayosimamia uchumi wa nchi. Unazungumzia sekta ndogo, sio sekta ndogo, sekta nyingine, lakini kuna issue ya kibiashara. Hakuna malalamiko ya watu kufungiwa mabureau de change yao. Semeni, hakuna tena complaints za wafanyabiashara kurundikwa mahali pamoja masaa. Bwana, mengine hatuyaache. Niwashukuru bwana. Niwashukuru kwa kuja, naomba support yenu, tukaisemee, tukaisemee amani ya nchi, lakini tukamsaidie rais arudi tena kutuongezea awamu inayofuata. Asanteni sana. Mungu akipenda taweka mambo vizuri, tukutane wakati mwingine. Tawalika kwenye uzinduzi ujao wa kampeni. Of course nishazindua katika kampeni. Awamu ya pili tutaenda kufuata ile standard ya Dar es Salaam, standard ya Kariakoo na aloiset Rais Samia, mikutano katika ukubwa wake katika kwa kila eneo. Kwa hiyo tutaendelea mikutano hii, tawalika waandishi, wanahabari, karibuni sana Manara TV, jisikieni mko huru. Have a nice day. Ndugu zangu, hayakuanza leo. Huko nyuma walikuwa wanaposti majengo ya kila aina. Ridhiwani, maskini ya Mungu, Ridhiwani ana hela gani? Juzi ananialika mkutano wake, ananiambia na wewe utanichangia nini kwenye t-shirt? Hivi tajiri anaweza akataka hela ya t-shirt kwangu kwa rofa kama mimi nimchangie? Bakhresa mtoto wake anaweza akaniomba mimi, Yusuf rafiki yangu hajawahi kuniomba hata siku moja. Sasa mimi navuta kwake. Ghalibu anaweza akachukua hela kwangu. Sasa navuta kwake. Kwa sababu ni matajiri, wafanya biashara. Ridhiwani maskini ya Mungu yupo tu, sio lofa, lazima niweke clear. Hawezi kuwa lofa. Na wala kuniambia mimi nichangie fulana sio kwamba ana uhitaji sana. Lakini mimi ni ndugu yake, nitamchangia takachojaliwa. Kwenye makampeni tunachangiana, bwana nisaidie na mimi fulana zangu, niletee maji, ni vitu vya kawaida, lakini sio wote nyinyi mlikuwepo. Nyie mshaonyesha petrol station ngapi za Ridhiwani? Sasa itakuwa ajabu kwa Abduli. Hao ndo aina ya Watanzania tulionao. Narudia, tutatiki na atashinda mama. Kwanza anachonifurahisha, wala ashughuliki na majawabu. Ameacha watu uhuru wa kuongea, uhuru wa kumkosoa, na bila shaka ukiona mtu anaacha uhuru wa kukosolewa, wakati mwingine kwa hata katika mambo ya ovyo anaona ndo dunia yetu na ndo Afrika tulivyo, Na ndio Tanzania yetu. Nimewapa leo hiyo historia fupi, nikimzungumza mazuri aliyofanya mama, na tukaifanye sasa, tukaisemee ilani ya 25 2030. Kuna ahadi nyingi zishasemwa, sina haja ya kuwapotezea muda hapa, lakini niwahakikishie Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakwenda kushinda kwa heshima na kwa kishindo kikubwa. Mimi naongea kama kada tu, sijatumwa wala wajui, hata press yenyewe watu wangu nimewambia leo, wala hakuna, mimi siongee kwa kutumwa. Mimi kwanza sinaga kutumwa, ni hisia zangu, Utanzania wangu, uzalendo kwa taifa langu, na mimi ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi, nikiandaliwa kabla kwa mambo ya mpira, niliandaliwa na chama hiki. Nina wajibu mkubwa wa kukisemea, kukitetea, kukilinda na kukihifadhi kwa fitna zote ambazo zinatokea. Wajibu wangu pia kama mgombea wa udiwani wa kata ya Kariakoo, kata mashuhuri zaidi kupita kata yoyote ya Afrika Mashariki, nimepewa fursa na chama changu. Haya mengi ya kuhusu Kariakoo nitaenda kusema kule Kariakoo, na nilisema nilipokuwa kwenye mikutano yangu ya ndani na ya nje. Nimalizie, ni waase na kuwaomba Watanzania wenzangu, taifa hili letu sote, hatuna taifa lingine la kukimbilia isipokuwa Tanzania. Wengine wanasema oh, kila mkiambiwa mnazungumza amani tu. Hakuna kitu kikubwa kwa mwanadamu kama amani. Hakuna kitu kizito kwa taifa lolote kama amani. Thamani, value ya amani ndani ya nchi hailinganishwi na thamani ya pesa ya kiwango chochote. Leo mnaidharau hii amani na kuikosoa na kuibeza kwa sababu tuko nayo. Siku tutakapoikosa mtajua thamani. Yaulizeni mataifa jirani waliopitia changamoto za vurugu ndani ya mataifa yao. Na nyie vijana ambao ndio taifa la leo na ndio wenye wajibu mkubwa kwa nchi hii, kataeni, kubalini ujinga wote, msikubali ujinga na upumbavu wa kuligawa taifa hili kwa misingi yoyote ile. Msikubali ujinga na upumbavu wa kuchochea vurugu ndani ya taifa hili. Vyombo vya habari mna wajibu mkubwa. Kosoeni serikali, mkosoeni rais, hana shida, lakini value ya amani ya nchi hii iwe juu au above everything. Everything, yani iwe imekaa hapa ile amani, afa mengine yafate. Hizi kelele porojo porojo nyingine zifuate, tusichezee. Wengine tuliosafiri safiri tumeziona athari za mataifa ambayo yalikosa utulivu, amani ilitoweka. Nafika Rwanda, mnaona makovu yale yanaendelea kutibika, lakini hayajamalizika. Tusikubali. Sisi ndio wenye dhamana nchi, hasa nyinyi generation ya sasa. Tumieni kila ushawishi, msibaki kusikiliza tu press za watu mnaondoka. Tumieni kila ushawishi kumshawishi mmoja mmoja kulinda amani ya nchi. Tunu ya zaidi ya tunu katika taifa letu. Mataifa jirani, mataifa ya Afrika wanatuonea wivu. Msihangaike na porojo za mitandaoni. Kura ziko site, kura zipo site. Ndio maana anachukua watu kwenye mafuso, kumbe achukue ngamia. Sio wapiga kura wa CCM, wananchi wa Tanzania. Kuna ubaya kupelekwa kusikiliza sera? Ala, kuna ubaya gani sasa? Tarehe 29 insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jitihada zinazofanyika, rais anaenda kushinda, bunge litaendelea kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, Na tutashinda insha Allah manisipa, halmashauri na majiji yote Tanzania. Oktoba tunatiki. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, bariki Samia Suluhu Hassan, bariki Tanzania, bariki Chama cha Mapinduzi. Na ruhusu maswali katika maeneo yote haya niliyozungumza na yale ambayo kama mmekuja nayo, maana sijaongea nyinyi muda mrefu. Niko tayari kusikiza maswali yenu na nitajibu kila swali lolote kuhusu uchaguzi, chochote.